Mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara ameelezea wasiwasi kuhusu muundo msingi duni katika shule za umma akisema utaathiri masomo katika eneo hilo. Akiongea katika shule moja, mbunge huyo aliwataka wadau wa elimu kushirikiana katika kuimarisha hali masomoni pamoja na mtaala wa elimu ya umilisi yaani CBC.
Masara alisema katiba ya Kenya inabainisha wajibu wa kila kiongozi ambao utabadilika tu iwapo katiba itafanyiwa marekebisho.
The people of Kenya have been given another opportunity. If you go to countries where devolution has worked, devolution is the best system of governance because people at the grassroots get opportunity to participate in their governance in terms of project identification, in terms of electing their leaders, in terms of management of their resources.
Mbunge huyo aliibua suala la madarasa ya daraja la chini ambayo yako katika hali mbaya, akisema huenda hali hiyo ikaathiri masomo ya msingi.
Teachers are being trained, and being there is still time, and the budget cycle has just started. So education should be supported, and I'm one of the champions of education, both for girls and boys, and as well empowering the community.
Kulingana na Masara, serikali kuu imepiga hatua kubwa katika kuandaa mtaala wa shule za junior secondary, na akatoa wito kwa wazazi na wadau wengine katika sekta ya elimu kushirikiana ili kufanikisha utekelezaji wa mtaala huo.
I'm urging the residents of Kenyans, in short, when they are going for election this time in August, let them choose leaders with vision. Some in areas where people are complaining is about, to me, is lack of vision, visionary leaders.
Jelis Aladi katika makala ya Kurunzi Mashinani.